Mimi naitwa Lilian Kejo Mshana, katibu Jumuiya ya Wazazi CCM kata ya Mushono. Nimepokea kwa masikitiko makubwa sana kifo cha hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Natoa pole kwa mama Janet, watoto na familia nzima kwa ujumla. Pia natoa pole kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, na kwa Watanzania wote. Tumepata pigo kubwa sana, lakini kazi ya Mungu huwa haina makosa. Kilichobaki sisi ni kuenzi yale yote aliyoyafanya, na tumuombee Mama Samia Suluhu akafanya yote yaliyokwisha kuanzishwa na hayati Dr. John Joseph Magufuli. Ninaamini mama anaweza. Kama tunavyofahamu, mama anavyojua majukumu yake ya kila siku, ndivyo rais wetu atakavyokwenda kutekeleza wajibu wake wa kazi. Zaidi sana tumuombee Mungu amwezeshe, ampe afya njema, amwezeshe kufanya yale yote aliyokuwa atakayokusudia kuyafanya kwa ajili ya faida ya Watanzania wote. Kama mwanamke, kitu ambacho ninajivunia kwa hayati Dr. John Joseph Magufuli alichokuwa anafanya, alikuwa anaamini wanawake wanaweza. Ndio sababu hata alimteua rais wetu wa sasa Mama Samia Suluhu kuwa makamu wake wa rais, na anajua anaweza kutekeleza majukumu yote kama mwanamke anavyofanya majukumu ya familia yake. Katika ngazi nyingine za uongozi, tunaangalia hata wizara nyingi na nyeti wamekuwa wakiongoza wanawake. Kwa mfano, miaka 5 iliyopita waziri wa afya alifanya mambo makubwa sana, ukizingatia ni kipindi ambacho tulikumbwa na hili janga la corona, lakini mama yule alipigana mwanzo mwisho na hatimaye tulishinda. Na katika pia uongozi wa wilaya wapo wakuu wa mikoa kama mkoa wa Kilimanjaro, Mama Mghira, rais alimteua akiwa anaamini utendaji wake wa kazi. Na hii sasa imetupelekea ushirikiano ambao utakao kuwepo kwa rais wetu aliyepo sasa madarakani, watashikamana, wataipeleka Tanzania mahali pazuri kwa ajili ya manufaa ya Tanzania wote. Kwetu Arusha tuna mambo mengi sana ya kujivunia. Sisi tulikuwa tuna shida ya maji sana, lakini kuna huu mradi wa maji ambao ameusimamia. Kwa sasa uko kwa asilimia kubwa sana. Watu wa Arusha tutakuwa na maji mengi mno. Itatusaidia kufanya shughuli zetu kwa urahisi sana. Mimi nampongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu kwa kuwa alikuwa karibu sana na hayati Dr. John Joseph Magufuli. Hii inanipa imani ya kwamba miradi yote ambayo imekwisha anzishwa, ambayo iko inatekelezwa, anaifahamu mwanzo mwisho, na nina imani ataisimamia 100% kwa sababu alikuwa karibu naye na vyote vilivyopangwa vilikuwa vinapangwa akiwemo. Kwa hiyo Watanzania tusiwe na wasiwasi kabisa, nchi yetu iko katika mikono salama, iko katika mtu ambaye anajua kufanya hizi shughuli, na zaidi sana pia naye ni mcha Mungu, atasimama katika imani. Tumuombee Mungu wa mbinguni ampe afya njema aweze kuliongoza taifa letu na Watanzania wote wakafurahie matunda yao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.